Bongo una drone unaanza kunyanyua kamera. Umaskini.
Hii ni ripoti kutoka mitaa ya Jangwani, karibu kabisa na Kariakoo hapa ambapo madereva wanapaki magari yao kwa ajili ya kuanza safari au kuchukua mzigo kwa ajili ya kwenda katika mikoa mbalimbali ambayo wanakuwa wanatolea huduma. Lakini eneo hili hasa ni magari ya mikoani, magari ambayo wanafanya kazi zao kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoani, mikoa ya Arusha, Mbeya, Tabora, Mwanza na mikoa yote hapa Tanzania. Lakini pembeni yangu nipo na mmoja wa makondakta katika magari ambaye amekuwa akifanya shughuli zake hapa kwa muda mrefu maeneo ya Jangwani. Atakuwa na mengi na atatuambia kupitia Tanzania Drivers Media ambayo ndio inakuwa natoa ripoti zote za madereva ambao wanakuwa wanafanya shughuli zao kuhusiana na usafirishaji. Tupo naye hapa na yeye atajitambulisha jina lake na atatuambia changamoto zao na kipi ambacho anataka kueleza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na yale ambayo wanatarajia kama madereva ili waweze kuimprove au waweze kuwa bora kabisa katika kazi zao. Karibu sana.
Asante.
Anza kwa kujitambulisha majina kwanza.
Mimi naitwa Brian Ayubu. Nipo Ntandiboy katika malori hapa Jangwani. Sana sitaki kuzungumzia masuala ya barabarani sana kwa sababu nataka nizungumzie tu masuala ya Jangwani tu hapa hapa.
Ndio.
Yaani Jangwani hapa ni kwamba kuna utata mmoja ambao ni swala la ushuru. Hapa Jangwani wanachukua ushuru, kila gari inalipiwa 10,000. Sawa, lakini hakuna huduma zozote zinazotusaidia hizo gari. Wakati mwanzo tulikuwa tukichangisha sisi hapa wenyewe, tulikuwa tunanufaika kwa sababu hata maji yalikuwa yakijaa, hiyo hela inanunua vifusi vinajaa, malori yanapata parking ya kupaki. Lakini toka walivyoanza kuchukua manispaa hiyo hela, hakuna huduma yote wanatupa hapa, fuso zinapaki barabarani kwa sababu huku ndani hakuingiliki, mafuriko yalikuja yakaharibu mpaka mazingira, hakuna kufanya usafi. Ukiangalia hapa kama jalalani, kama waishi watu, tofauti na mwanzo tulikuwa wenyewe hapa tulikuwa tunafanya usafi kila Jumamosi alivyokuwa ameagiza Magufuli, kulikuwa hakuna uchafu hapa, lakini sasa hivi kama dampo, lakini ushuru unazidi kuchukua kama kawaida. Juzi wamekuja wengine hapa wakataka wenyewe kuchukua ushuru, kukawa kuna utata, wakagombana wenyewe. Umeshaelewa? Hao wanasema sisi eneo letu mtakuwa kuchukua ushuru manispaa, na wengine wale TAMESA na wenyewe akasema kwamba sisi yenyewe tena eneo letu tumeruhusiwa kuja kuchukua ushuru. Sisi tukawakubali wale TAMESA kwa sababu wao wanachukua 2,000 kila siku, hao wanachukua 10,000 kwa siku tatu. Kwa hiyo kuna bonus ya 4,000 hapo naokoa. Umeshaelewa? Na tukawafahamisha mazingira hapa kwamba bwana hapa moja kusema mnachukua ushuru, lakini bado mazingira haya mnatendea haki, hamwagi vifusi, hamfanyi usafi, lakini ile mnachukua vile vile.
Una muda gani ukifanya hapa shughuli zako?
Ase na muda mrefu mzee, kama sio chini ya miaka 10 basi ni 15.
Mwanzoni utaratibu ulikuwaje?
Mwanzoni utaratibu hapo je, kuna chama, umeshaelewa? Sasa kichama tulikuwa tunachukua wenyewe hela, kila gari kwa nilipa 2,000. Umeshaelewa eh? Sasa 2,000 hiyo ikiwa kija kifusi kama maji yamejaa, maana hapa maji uoga yanakuja mafuriko hapa eh. Hapa penye tulipo hapa mafuriko akija sisi tunazama hapa. Mabanda yote yanaenda na maji, tunajenga upya. Umeshaelewa? Huku pia kuna kwa tope ndio kumwaga kifusi ili gari ziweze kuingia. Lakini sasa huku ndani huko kwenye mwaga kifusi na gari kama unavyoona gari zimepaki barabarani pembeni ya barabara ambapo TANROADS bado ni tatizo, isipokuwa wanatuvumilia tu kwa sababu ni sehemu yetu ya kazi, na wakija hapa sisi tunafanya kubishana nao, lakini kusema kwamba tuwafuate sheria, gari zote zikamatwe hizi zipelekwe huko TANROADS.
Sasa kwa nini baadhi ya gari zinapaki barabarani na sio ndani kama ilivyokuwa zamani?
Yaani ni kwamba huku ndani toka mafuriko yalivyopita ya mwaka jana yale, umeshaelewa, hakujamwaga kifusi huku ndani, umeshaelewa. Kwa hiyo huku ndani gari zikiingia zinakwama.
Zinazama.
Zinazama. Gari inaingia hapo mzee, unakuta shangaa imekata propela, imemwaga boksi kwa ajili ya kupambana kutoka tu, au upigwe cheni utolewe hivyo yani.
Okay, kwa hiyo hizo 10,000 ambazo mnatozwa kila labda kila gari ni kwa muda gani labda? Ni kila mwezi au
Hiyo yani sio kila mwezi, yani ukitoa leo, ukienda ukirudi inatakiwa utoe. Sio kila mwezi wala sio kila wiki. Yani kama ukienda safari ukirudi, ukiingia tu hapo inatakiwa utoe 10.
ukienda safari ukirudi?
Ina maana kama hujatoa 10, labda hujapakia, labda muimbishe mtoza ushuru kwamba bwana leo bwana sijapakia, kesho hivi nikipakia na kutoa, lakini ni lazima utoe nayo 10, huwa inakaa siku tatu.
Okay, sasa viongozi wa chama chenu ambao wanawatetea au wanawashughulikia nyinyi madereva kuhusiana na hii kazi wanaizungumziaje?
Hauna utetezi kwa sababu kwanza chama chenyewe tayari kishavurugika, kishakuwa na longolongo, viongozi muda wake umeisha, hataki kutoka madarakani na kuna hujuma ya pesa, yani kwamba issue kwamba kuna hujuma ya pesa. Kwa hiyo mpaka sasa hizi yani kiongozi mwenyewe muda wake ushaisha, na alikuwa achie madaraka toka jana, toka mwaka jana, ila mpaka leo hajaiti, kwa sababu inatakiwa atoe vielelezo vya mapato toka ameanza, kwa sababu hatujawahi kubadilisha kiongozi toka tumeanza kwa Jangwa ile hapa. Yeye ndio mwenyekiti mwaka yote mwaka yote mwaka yote, mpaka sasa hizi mwenyewe kachoka, anataka kuachia, lakini anaachieje bila kutupa vielezo kamili? Kwa hiyo hapa sisi tuchele mpaka kwa wanaushirika, mpaka kwa mkuu wa mkoa, mpaka wizarani tushaenda, umeshaelewa. Kwa hiyo kesi bado inafuatiliwa huko.
Wizara ya Uchukuzi.
Yeah. Hivyo yani.
Okay, kuna lingine ambalo ni changamoto ambazo mnaziona ni kubwa sana na mmejaribu kufanya labda kutafuta ufumbuzi na mmeshindwa.
Changamoto zipo, kwa mfano kama hapa hapo unavyoona hapa, yani wanachukua tu ushuru. Umesha, lakini ili eneo ni dogo kwanza kwa mazingira yetu. Yani kama kulikuwa kuna uwezekano wa kupata eneo ambako unajua kama mafuso yanaweza kaingia, unaona kama Starbucks hapo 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 mwendokasi hapo. Upande kule zina kama mwendokasi, upande wa huku hakuna magari. Yaani kama ingekuwa inawezekana serikali, kwa sababu wanachukua ushuru. Umeshaelewa? Watu wengine huko ndani, gari zingie zikae huku ndani barabarani, siku kwanza nakaa huku. Yaani kama vile tumetupa vya hatujijui, lakini manispaa wanachukua kodi au sio bwana, zinalipwa. Lakini utendaji wa hiyo hela kama sisi hatuna msaada nayo.
Kwa hiyo mlikuwa mnaomba zaidi ile hela ambayo mnakatwa au mnatozwa kwa ajili ya ushuru itumike kujenga sehemu ambayo itakuwa ni salama zaidi.
Itakuwa ni usalama kwetu, umeshaelewa. Ndio maana nasema hata kama kwa sababu nyinyi ni manispaa na nyinyi ndio wenye mji, ndio jiji wenyewe. Hapo nyuma mwendokasi hapo kuna upande mmoja wanatumia mwendokasi, upande wa huku hakuna kitu. Na saizi umeona wanataka kusafisha safisha, sijui kama wanataka kutuweka sisi, lakini tulikuwa tunapendekeza kama kuna uwezekano fuso ziingie pale ndani. Hata kusema lipe 5,000 kila siku, fuso zinalipa. Hata kusema 10,000 zinalipa, lakini kuna usalama. Hapa sio salama.
Asante, nikushukuru sana.
Hamna shaka, nashukuru na wewe pia.
Na ripoti bado zinaendelea kutoka hapa Jangwani, na pembeni yako nipo na dereva ambaye na yeye pia anafanya shughuli zake za udereva kutoka hapa kituo cha Jangwani au stendi au parking au yadi ya Jangwani kuelekea mikoa mbalimbali hapa Tanzania, na yeye ana kero zake au ana yale ambayo anataka kuifikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au chama cha madereva Tanzania TADU, ambao ndio wanashughulika au wanashughulikia zile changamoto ambazo zinahusu madereva. Karibu sana kiongozi, na utuambie jina lako nani na kipi ambacho unakifanya hapa Jangwani na shughuli zako nzima za udereva. Karibu sana.
Mimi naitwa Mohamed Ndile. Mimi niko kwenye changamoto hizi za madereva za kwetu, maeneo ya kufanyia kazi yako vibaya. Cha msingi serikali inashindwa kutambua kwamba ndio maana Mbezi wametengenezewa stendi ya mabasi ya kwao iko vizuri, sawa. Kwa sasa sisi madereva tuko hivi, kuna magari ya aina mbalimbali, kuna fuso, kuna malori makubwa, tunaishi kwa matabaka tofauti. Stendi ya mabasi malori makubwa huwezi kupaki gari ndogo, umeshanielewa? Wale wanaenda transit. Sisi tunafanya biashara ya kutoa hapa mzigo kwenda mikoani Mwanza, Mbeya, Arusha, ndo kazi zinazofanyika. Sasa wale wa Mbezi wana stendi yao wamejengewa, iko Mbezi. Zile malori yale yanakwenda nje. Ile ni yadi ya kupumzikia kutoka bandarini, mtu anatoka bandarini anakwenda pale kupumzika ili afanye mambo yake. Sasa mimi natoka Arusha, inatakiwa mtu nije nimshushe hapa. Mazingira yetu ni madogo ya kufanyia kazi, umeshanielewa? Ndio maana ukiangalia hapa magari hayakai sehemu moja, yametengana.
Naona mengine yapo barabarani.
Mengine yako barabarani, sawa, kulingana na parking. Serikali sisi wa malori haya ya kati haijatufanyia haki, umeshanielewa? Yaani sisi ndio maana haya mpaka unaona mazingira haya ni watu tu wametumia nguvu zao bana, tutengeneze tuweke mazingira kidogo gari zikae. Shida ni moja, serikali inasema kama sisi inawezekana itutengenezee mazingira mazuri tuende Kibaha. Kibaha mtu ana boksi hili moja anasafirisha kwenda labda Mbeya. Hali ataweza gharama ya kulitoa Kibaha kutoka Kariakoo kwenda Kibaha kama Jangwani, hata kama serikali ikatuangalizia ikatuwekea mazingira safi kidogo, mambo yanaenda. Ni kazi, ni changamoto ambazo ziko, magari yanakwama, magari yanakaa barabarani yanaogopa.
Okay, tunafahamu hili eneo limekuwa linakumbwa na mafuriko kwa muda mrefu sana. Ni eneo ambalo lina historia hiyo, na nyinyi bado mnang'ang'ania labda mtengenezewe eneo hili ambalo litakuwa labda ni karibu na sehemu ambazo mnachukua mzigo au wateja wenu ambao wapo. Labda ni kipi ambacho serikali labda mnahisi ifanye ili eneo hili liwe zuri, labda liweze kuwa salama kutokana na kadhia ya mafuriko?
Mimi naamini kitu kimoja kwamba serikali ikiweka miundombinu mizuri, ili eneo linaweza kutumika. Liko vizuri ile eneo, japokuwa eneo inatakiwa lifanyiwe kazi, litengenezwe. Likiwa vizuri, mitaro maji yanapitisha mpaka hapa unapopaona watu wamejaza, kule ni bondeni, huku ni juu. Serikali kamwaga, ndio maana Yanga pale wameweka kifusi juu, wanataka kutengeneza mambo yao pale, sijui ya nini. Lakini kama serikali hapa ikijaza kifusi, ikaweka mazingira vizuri, mambo yanaenda vizuri. Umeshanielewa kwamba hata hapa panaweza kutumika, kwa sababu sehemu ambako inachukuliwa mizigo kuja hapa inakuwa ni karibu, inamletea urahisi hata yule mfanyabiashara wa mkoani.
Okay, tofauti na eneo hili labda mnaweza mkapendekeza eneo lingine ambalo litakuwa ni zuri zaidi.
Kwa tofauti na hapa, yani ni shida sisi sio kwamba tunaonekana kwamba kwenda sehemu nyingine mbali ni rahisi, ila tunaomuofea ni yule ambaye ana boksi moja au ana boksi 10 azisafirishe hapa mpaka Kibaha, afu Kibaha ndo apakie kwenda mkoani, zinamkosti yule ambaye
Labda hili eneo lingekuwa ni kwa ajili ya kupakia mizigo kama ilivyokuwa kwa malori, labda anaenda bandarini anapakia mizigo, lakini parking au yadi ya kuhifadhi magari ambayo yanasubiri kwenda kuchukua mzigo yanasubiri pale Msuguri.
Msuguri.
Nyinyi labda mngewekewa hili eneo kwa ajili ya kupakia mizigo tu, kuepusha labda msongamano wa magari mengi. Tunaona magari mengine mpaka yanapaki nje ya hili eneo, ambayo mengine yanapaki pale kwenye barabara ambayo inakuwa ni inasababisha foleni.
Ni kweli hilo tunalozungumza, lakini swala la msingi hizo kero za barabarani, kwa sababu hiyo hata hiyo njia yenyewe hapo inahusisha ni kwa sababu ya barabara ya kwa ajili ya hiyo barabara, ndio maana hata matuta haina hiyo barabara, ni kwa sababu ya ambulance. Hii ni dharura ya ambulance, ndio magari yanapaki pembezoni ya barabara. Lakini kama serikali ikatuwekea tu miundombinu vizuri kidogo, tukajumuika wote pamoja, barabarani huwezi kupaki gari. Umeshanielewa? Kwa cha msingi mazingira, hata we mwenyewe ukiwaonyesha mazingira yako mabovu. Ndio maana nimesemaje, magari ni aina moja. Ndio maana kuna mabasi, kuna malori makubwa, kuna mtu wa bodaboda na kuna malori ya kati. Sisi tunasafirisha mizigo ya kwenda Tanzania, hatusafirishi mizigo ya kwenda nje. Ile stendi ya Mbezi ile ni ya malori makubwa yanayokwenda nje. Serikali iangalie mazingira haya, sio mabaya, ni uboreshaji tu ndio inachotakiwa. Cha kwangu mimi.
Okay, kuna lile ambalo linakuwa likilalamikiwa sana na madereva wengi kuhusiana na ile tozo.
Kwa hiyo kuhusu tozo wanaosema shilingi 10,000 ni kweli inatoka, ila sasa changamoto ziko hivi. Mtu anaona yani hiyo ni shilingi 10,000 inayotakiwa itozwe kwa sababu ya hapa parking. Lakini mtu anatoa 10,000 yake huku ananung'unika kwamba nimetoa hela, lakini mazingira yenyewe sio rafiki. Mazingira gari inakwama, mtu anaharibu gari lake, hayako sawa. Kwa hiyo yani mimi ninachoomba serikali kama ikiamua kuwaboreshea ifanye vitu ambavyo watu watavipenda.
Hiyo tozo inachukuliwa na nani?
Hiyo ni tozo ya manispaa.
Ya manispaa wenyewe.
Manispaa wenyewe ndio wanaochukua. Lakini itakiwa sisi turekebishiwe mazingira kaa sawa
Lakini mnavyolipwa hiyo tozo mnaambiwa ni kwa ajili ya nini?
ya maendeleo. Sasa
Maendeleo ya eneo hili au maendeleo ya manispaa kwa ujumla?
haijalishi hiyo inaonekana maendeleo ya manispaa nzima.
Lakini si lazima asilimia chache zirudi kwa ajili ya kuboresha ile eneo.
Tuoni hata 100. Ndio maana hapa saizi unaona kulikuwepo hapa, sisi tulikuwepo hapa tuna uongozi mdogo kwa sababu tulikuwa mara ya kwanza kule inakwenda hela na sisi kidogo tunapata, ili tunaweza tukamwaga kifusi tukasambaza hapa, maswala akakaa vizuri ili gari zije ziwe nyingi, watu tuwe tunapaki hapa karibu. Lakini sasa saizi hela zote wanachukua na hamna maboresho yote yanayofanyika. Kwa hiyo ndio cha msingi kwenye hiyo tozo ya shilingi 10,000 kwamba pesa zinaenda lakini hazisaidii maeneo husika.
Yes, hii ni ripoti kutoka mtaani na leo tupo na madereva ambao wapo katika eneo hili la Jangwani hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndio wanafanya shughuli zao hapa, na magari haya ni kwa ajili ya kufanya safari za mikoani. Pembeni nipo na dereva, karibu sana.
Nashukuru sana bwana. Bwana, sisi malalamiko yetu bwana.
Jina lako nani bwana?
Jina langu mimi naitwa Yusufu Ashrafu. Sema sisi malalamiko yetu kama malalamiko hapa Jangwani, kama unavyoona hawa jamaa wa manani hawa manispaa hawa wanachukuaga hela. Wanachukuaga 10,000 kila gari inayopaki. Wanachukuaga 10,000 inapoingia tu hapa wanachukua 10,000 na anakuambia 10,000 hiyo siku tatu.
Inapoingia.
Umeona eh? Sasa sisi lakini kurekebishwa hapa hawezi kurekebisha tena, ndio hivyo unavyopaona hapa jinsi palivyo. Lakini kwa hiyo 10,000 magari yote, kwa sababu kunaweza kuingia hata magari 100 kwa siku hapa, kutoka hapa mpaka kule, gari 100 zote tunaingia hapa, tunapaki hapa. Kwa hiyo anachukua 10,000 10,000 10,000 10,000. Ingetakiwa hata atuletee hata vifusi tu watu wa nani waje hapa wajaze. Umeona eh? Hata magari ambayo yako huko pembezoni huko inatakiwa wayalete hapa. Yaani wakishawarekebisha hapa, magari yako pembezoni huko anakuja hapa, magari ya mtaani anakuja hapa hapa, wanachukua tu 10,000 10,000 yao inawatosha. Ila sisi tuendelee kunani. Lakini mafuriko hapa, mfano sasa hivi mvua ikinyesha kidogo, hapa tulipo gari haziingii. Tunapaki pale barabarani. Sasa pale barabarani tena ukipaki foleni, unaweka foleni, kuna hizi ambulance ambazo zinatoka ila nani hapo zinaenda Muhimbili, uone kwamba tunazizuia, tunawapa kero. Lakini wakishatengeneza sehemu kama hizi hapa, kuna kwa hamna kero tena.
Okay, lakini nyie mna uongozi ambao ndio unashughulika na kero zenu. Hizo kero mnazo zilalamikia hapa, viongozi wenu hawazioni?
Viongozi wanaziona, wanasema wanafuatilia.
Wanafuatilia. Wanafuatilia kwa nani?
Wanafuatilia, wanapambana, msema sijui wanaenda kwa nani, wamemleta mpaka serikali za mitaa hapa, wamemuonyesha sijui nani, wakasema hawa jamaa wanachukua hela yao kama ushuru wa gari, kwa sababu akienda kupaki nani hapo Ilala ni pesa. Ila sasa hivi hapa wakikukuta umepaki sehemu, kuna hawa sijui wanajiita Yono, wakikupaki umepaki sehemu wanachukua 300,000. 300,000 hiyo hapo upewi risiti wala upewi chochote. Umeona eh? Au akupeleke hapo juu, wana ofisi zao juu hapo. Kwa hiyo sisi sometimes tunaona kwamba ukienda kule unazidi kupoteza muda. Umeona bwana, bora uwape wale uendelee na shughuli nyingine. Kwa hiyo bwana, ndio ilivyo serikali, kama ni hawa jamaa wa nani watuangalie hii sehemu irekebishe iwe safi.
Lakini mwenye jukumu hasa la kutengeneza hii sehemu ni nani?
Mwenye majukumu ni hawa nani ambao ina maana wamekuja juzi, wamekuja watu wawili. Kuna hao ambao wanakata ushuru, kuna hao sijui wa TARURA wanaojiita. Wamekuja hapa wakapambana wakagongana wenyewe hapa. Anasema bwana, hizi hela sijui zinaenda wapi, lakini wakaenda wakakaa wenyewe. Kwa hiyo walivyokaa wenyewe hatujui kwamba wamezungumzia kitu gani hawa jamaa.
Kwa hiyo wote kwa pamoja walikuja kuchukua ushuru ambao mnalipa kwa manispaa.
Wote wamekuja hapa. Sasa wale ambao tulikuwa tunashindana nao, wale wamekuja wamesema kwamba wana ushuru wao ni shilingi 2,000 kwa kila siku. Na huyu ambaye wamemkuta anakuambia ni 1000.
Waliomkuta ni nani? Yono
Wamemkuta ni hao hao wa nani wa manispaa ndio hao hao.
manispaa.
Lakini kila mtu wale
Kwa hiyo TARURA anachukua shilingi.
wamesema wanachukua 2,000. Na huyu jamaa wakasema wanachukua 10,000 na ana mashine kabisa. Kwa hiyo ukiingia gari ya gari ikishaingia hapa wanakuandikia, wanakupa risiti yako, wanaondoka zao. Sasa tukawauliza sasa waliokuja, je, kama hii huyu jamaa anachukua 10,000 kwa siku tatu, je, nyie hiyo 2,000 mtachukua kwa siku ngapi? Akasema ni kwa kila siku. Sasa tukaona labda bora hata tumpe huyu jamaa ambaye anachukuaga kwa siku 10,000 ambayo ni siku ngapi? Ni siku tatu. Ndio hivyo sasa majukumu yetu babu. Kwa hiyo sisi hatuna lingine, ndio hivyo, wewe watuangalie tu.
Unaiomba nini, unaiambia nini serikali au unaiomba nini sasa serikali kuhusiana na hii ambalo mnalalamikia nyinyi?
Serikali yetu sisi tunaiomba kwa sababu unajua hizi gari zinaleta mambo mengi sana kutoka mikoani huko. Zinaleta nyanya, karoti, yani mboga mboga zote unavyoziona mpaka vyakula zinaleta. Sasa hizi hapa watutengenezee tu sehemu. Umeona, watutengenezee sehemu kwamba hizi ni sehemu ya malori. Kwa hiyo lori likitoka huko likija liingia hapa. Likitoka huko likija liingia hapa. Ndio tunavyoomba tu kwamba serikali watuangalizie sehemu ambayo tutapaki, nao kama watakuja kuendelea kuchukua na ushuru wao waje wachukue na ushuru wao, lakini tushakuwa na sehemu ambayo ni nzuri, na maana hata mvua ikinyesha hatuumizi vichwa. Lakini mvua hapa sasa hivi ikinyesha huwezi kulaza gari hapo. Huwezi kulaza gari kwa sababu kuna kipindi kile cha inabebwa, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamka mpaka saa 9, yani ukisikia tu hadi usiku unakuja.
Inaweza kabebwa na mafuriko.
Sasa ukishakuja hapo usiku, ukifika gari umelala hapa iko katikati. Ukitoka kama umelala Mabibo, Ukifika hapo katikati hapapitiki, unazunguka tena unaenda Yanga kule, ukifika hapapitiki, unafikiria hili ni gari la mtu ba. Sasa nitafanyaje? Na mwenyewe labda hajui kwamba umepaki Jangwani. Hii gari milioni 70 ikiondoka na maji, ufikiri mwenyewe atakuelewa? Na akikuta imekunywa maji kazi una. Kwa hiyo watu waangalizie bana kwamba hii sehemu ni ya malori, sehemu nzuri, gari zitapaki na zitalala hapo hapo, wachaje hela ya ushuru, wachaje hela ya kulaza magari. Basi tutamshukuru Mungu. Tuendelea kupaki, tuendelea na maisha yetu hivyo hivyo kidogo kidogo.
Asante sana.
Nashukuru.